Kuwa mwanafamilia wa Bdazzotv kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, welcome to the show. That's why again Mwenyezi Mungu atubariki tena, tumekutana leo ni siku nyingine tena. Hii ni Bdazzo TV, tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kupeana madini yote ambayo unakuwa unayakosa by the way, au unayapata kwengine ambapo huko wanapuyanga design fulani, lakini Bdazzo TV ndio unapata kitu ambacho kimesimama na kitu kilichopoa kabisa. Ila kikubwa umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha utabonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo habari zile pia tunazokuwa tunaziachia kutoka hapa hapa Bdazzo TV. Yes, anaweza nikasema hamna kitu poa, hamna kitu ambacho ni kinakuwa fresh kama ukifanya kitu ambacho unachokipenda. Hiyo ndio point ya msingi sana. So fanya katika kitu ambacho unakipenda by the way. Hiyo ishi nayo design fulani. So unajua na tunakupaga mafakti hapa. Kwengine upati, wengine wanazingua tu. Sasa utakuwa umetisha sana kama umemshtua mwenzako kwamba Bdazzo yupo on air right now. Yupo on air right now kwa ajili ya kukupa kile kilicho bora kabisa. Hivyo yani tuishi humo Instagram, Facebook, Twitter. Jina moja ni Bdazo_TV. Ila Facebook mtanipata kama Halidi Saidi. Alright. Nadhani tukio ambalo limenifanya niingie katika microphone muda huu ni issue nzima ya Vanessa Mdee. Nadhani anafahamika ni mwanadada ambaye anafanya poa katika mziki wa bongoFLEVA. Yes, ameweza kusign out nchi ya Tanzania au ameweza kutoka Tanzania tangia mwaka juzi of course. Vanessa haonekani katika sehemu za bata zile. Haonekani kabisa by the way. Anaonekana yuko upande fulani za American mbele kwa Wanyamwezi. Anakula bata na mshikaji fulani hivi anafahamika kama Romit. Vanessa Mdee aliweza kutemana na Jux, Juma Jux, msanii ambaye anafanya poa sana katika game la Bongo R&B of course. R&B anafanya poa sana Juma Jux, ndo alikuwa akiishi na Vanessa Mdee of course, na kapo yambo alikuwa anafanya poa sana ila design fulani kama Vanessa amemcheat mshikaji wetu anafahamika kama Jux. Umeona bana, sasa hiyo sijui imekaaje. Sasa baada ya kwenda huko Marekani ndo kakutana na huyo Bisho mmoja, naye ni mwanamuziki na anafanya muziki wa hip hop kutoka Marekani, anafahamika kama Romit. Umeona bana, yes, ameishi na mwanamuziki huyo Vanessa Mdee kwa kipindi kirefu sana tangia amemtambulisha, inachukua kama miaka miwili kwa sasa of course. So tunaona mapenzi design fulani ananoga, kwani Vanessa kila siku kupitia page yake ya Instagram huwa anambustigi huyo mshikaji anafahamika kama Romit. Sasa leo kubwa kuliko ni hii hapa juu ya issue nzima ya Vanessa Mdee kuposti anaacha mziki rasmi. Nadhani mashabiki zake design fulani mtakuwa kama mmeshtuka, lakini ndio ipo hivyo. So unajua maamuzi kila mtu anayo mwenyewe. Ya Vanessa Mdee ameamua kuachia mziki kabisa, ni kuachana na issue nzima ya muziki na afanye mambo mengine. Sasa tujajua, ila zile stories za chini kwa chini, sisi tunajua wataalamu wa mambo bwana, yani wataalamu wa mambo kazi yetu kuhakikisha kwamba tunaingia in deep zaidi ili upate wewe kile kilicho bora kabisa. Sasa inasemekana kwamba mshikaji Romit ndo ameweza kumshawishi Vanessa Mdee aache mziki. Unaizungumziaje hiyo? Hebu drop your comments hapo. Angalia chini ya video kuna sehemu ya comment section. Achia comment yako, sisi tutapita nayo hapo, tutaisoma comment yako. Ya, kwa ndo hivyo bana. Vanessa Mdee kupitia page yake ya Instagram, kwanza jana usiku aliweza kuachia post yenye caption ilikuwa anasema kwamba nitakuwa live kupitia YouTube channel yangu, kuna maneno ambayo nitakuwa nitayaongea. Yes. Sasa leo ameweza kufunguka kwamba anaacha mziki rasmi. Sasa washikaji au wafuatiliaji au mashabiki wa Vanessa Mdee unamshauri nini? Hebu naye pia drop comments hapo chini, unamshauri nini Vanessa? Je, anaweza kulimaintain soko vizuri katika soko la biashara baada ya kuacha mziki? Maana tunaona mdogo wake Mimi Mars anafanya poa sana kwa sasa. Japo Jux design fulani kama amepoa hivi, hajaweza kutangaza tena kapu nyingine. Umeona design fulani kama amepoa kinyama, ni kinoma noma. Hivyo yes, mimi na sign out right now, tufanye mambo mengine muhimu. Cause nadhani unafahamu, nadhani unaelewa situation tulionayo sasa hivi. Kikubwa ni kupambana ili kutimiza lengo. Mimi naitwa Bdazzo, Facebook unapatikana kama Halidi Saidi. Bye bye.
Kuwa mwanafamilia wa Bdazzotv kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.